Rais Vladimir Putin akubaliana na wanachama wa NATO Slovakia kuwa sehemu ya mazungumzo ya amani ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin asema yuko tayari kukubaliana na ofa ya Slovakia kama mahali pa mazungumzo ya amani na Ukraine. Matamshi ya Putin yanakuja baada ya ziara ya Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico ya mshangao na yenye utata mjini Moscow siku ya Jumapili, ambayo ilionekana kuwa pigo kwa umoja wa Umoja wa Ulaya dhidi ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kwanza kabisa alizungumza kuhusu suluhu ya amani nchini Ukraine. Sijui ni madai gani yanaweza kutolewa dhidi yake na Ulaya ama mtu mwingine yoyote, lakini alizungumzia juu ya hili na kueleza umakini wake katika hili. Vile vile Rais Vladimir Putin alisema kuwa Slovakia inachukua msimamo wa upande wowote kutoka kwa mtazamo wetu. Msimamo huu hauegemei upande wowote na hili ni chaguo linalokubalika kwetu. Slovakia, mojawapo ya nchi zinazotegemea zaidi gesi ya Urusi, ni wanachama wa NATO na Umoja wa Ulaya, baada ya Ukraine pia kuthibitisha kwamba haitaongeza mkataba wa kuruhusu upitishaji wa gesi ya Urusi ambayo inaisha mwishoni mwa mwaka huu. Slovakia ilibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa kupoteza usambazaji wa gesi. Hivyo Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico alisema alitembelea Moscow kwa sababu ya kutokuwa tayari kwa Kiev kupanua usambazaji wa gesi kupitia Ukraine baada ya kuzungumza juu yake na Volodymyr Zelensky katika mkutano wa kilele cha huko Brussels wiki iliyopita, uwezekano ambao mkuu wa nchi wa Ukraine alikataa kabisa. Waziri Mkuu wa Slovakia anaungwa mkono na washirika wa muungano kutoka chama cha kitaifa cha Slovakia, kulingana na naibu waziri mkuu Thomas Taraba. Kuzungumza na Vladimir Putin ni suluhisho la tatizo la msingi la Slovakia la kuwa na usambazaji wa gesi wa bei nafuu. Putin aliongeza kwa kusema kwamba Fico alijitolea kuandaa mazungumzo ya amani na Ukraine nchini Slovakia, chaguo ambalo Urusi itazingatia, kwani msimamo wa Slovakia kuhusu mapigano nchini Ukraine unakubalika kwa Moscow. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, usiache kuendelea kufuatilia habari zetu, subscribe, like, comment na ushare ili uendelee kujipatia habari zetu. Karibu sana.